For the late MCA wa Kariobangi.
Tuko na msiba.
Asanteni sana. Sisi kama watu wa ODM tumepoteza MCA wetu mmoja leo na bado tunafuatilia
Hiyo kikao pelekeni huko.
mambo ya kifo yake. Tunafuatilia mambo ya kifo yake. Kama ni sawa tutasema ni sawa, na kama ni mbaya, kama kawa, asubuhi na mapema tutaenda maandamano. So tumewacha serikali wafanye uchunguzi yao. Juzi juzi tu last year kuna kitu aliongea na akirudi tunaambia amekufa. Sisi Ujaluo tukufagi, tunasemaga rest in peace. Wacha niingie kwa mada, Mr. Speaker. Tulikubali kubeba mzigo.
Zito.
Tuli. Wewe ni ndugu yangu, tunatoka naye mahali moja.
Siaya County.
So tafadhali,
Be silent.
tulikubali kubeba mzigo
Mzito.
na tumebeba, hatujaweka chini, na ni mzito, na tumebeba tu, tumebeba tu bado.
Bado iko. Sana.
Raila tumehaso pamoja, tukaenda maandamano, Wakenya wapate haki yao, na bado mzigo ya Wakenya tumebeba tu,
Kikulacho.
tumebeba tu mzigo, hakuna kazi, bado tumebeba tu. Tunapiga simu wasiki, tumebeba tu. Tuna WhatsApp
Wa reply.
wajibu, tumebeba tu. Ukipiga inakwambia bado niko busy, nitakupigia baadaye, simu inaandika hapo, na bado tumebeba tu, na ni mzito.
Ama text. Mzito.
Baba, tafadhali ambia Ruto watu wapewe kazi,
Wamechoka. Tafadhali.
watu wapewe kazi.
Hey.
Watu wakipewa kazi tunaweza punguza bado. Na hii bwana, kuna kitu mbaya kama njaa.
Sana.
Hata kuwe mtu ni mzuri aje na uko njaa, walai hautaficha. Unasema hapana, hakuna haja nikufe na nalala njaa,
Wacha niongee.
nenda kufe huko.
Ufe na Ruto.
Baba, ambia William Samoei Ruto mavijana wapewe kazi, juu sisi ndio tunabeba mzigo, sisi ndio wana kuenda maandamano.
Beba mawe pia.
Sisi Wajaluo tulianza maandamano kitambo 1963. Tulikuwa hiyo na bado from 1963 hadi leo tuko na ujuzi ya maandamano, tuko nayo.
205.
Tulianza kupigana polisi 1963 na mawe,
Tukapiga Kenyatta.
ikakuja ikakuja ikakuja, Wajaluo kakufa wengi, wakina Robert Ouko akakufa, Tom Mboya akakufa
Tom Mboya. Argwings Kodhek.
juzi tu, ati Musa ati nani General Ogolla amepata tu ajali ikakoma pungulu, imeenda hivyo tu akaenda.
Na kesi kaisha tu.
Hakuna wenye wameteseka kwa hii Kenya kama sisi.
Kama Wajaluo. Na tumebeba tu.
Orengo akiongea point yake ni yake kama James Orengo.
Kabisa.
Kila kitu watu wa Siaya. Orengo pia wewe, pia watu kazi. Unafikiria tunasikia aje ukichukua pesa yetu unapeleka Migori
Ati anaenda na chopa.
na si 1000 madollars.
Wanaenda sherehe.
Mtu alitoa 1000 kwa harusi ya Priscilla, akana meno sahi alipigwa ngumi. Huko ilikuwa ni dollars. Ukitoa 1000 pap unatoka hiyo. Wakina wengine wako wapi? Wanangoja utoe 1000. Na watu wanateseka. Tunataka pia venye nyinyi wenye mlienda kwa president kupeleka mali. Tunataka pia muweke harambee. Watu wanateseka hapa Kenya.
Kabisa.
Mtuambie mumetenga pesa ngapi mumepea watoto ya yatima.
Kabisa. Hawawezi.
Wanajiita sijui mnajiita wise men, wanajiita ati sijui ni wise men hawa wa.
Arabian sijui nini.
So mambo ya Siaya. Naongea kama mtu wa Siaya. Maendeleo iko Siaya ama hakuna? Sisi tuko hapo ndio kwetu.
Kabisa. Ambia hao. Ambia boss.
Hatutahama Siaya, ati Siaya hakuna maendeleo.
Haina maendeleo.
Kwetu ni kwetu.
Kuna stadium. Roundabout.
President akina nani oh, governor hata kina kuna president. Kwani sasa ni mwanaume pia anasimamisha? Enda tu.
Waende tu.
Lakini mupe watu kazi.
Yes.
Tunabeba mzigo na tunaumia. Makampuni zinahama Kenya. Penye makampuni zinahama Kenya, watoto wetu pia wanakosa kazi. Watu wanatolewa Uganda wanaingia Kenya. Kitu inafaa Mkenya afanye na 1000, mtu wa Uganda afanye na 500.
Kongo anafanya na 50.
One day tutafagia hii Kenya. Ukisikia tu watu wanataka wapi Uganda? Pap.
Wow.
Hakuna kazi Kenya. Jana tumeona kitu aibu. Nairobi jana iko Nairobi. Na Sakaja alituambia mleta boat. Boat ilikuwa wapi? Watu wengi vitu zao zimeenda maji.
Mpaka asubuhi.
Watu wengi wanalala nje. Hatunaambiwa tuko na gavana ya Nairobi. Kuna kazi anafanya.
Aende home.
Nyumbani.
Hajatupia kazi, maji pia inatoa hapa.
Maji ilijaa sana.
Watu wameandikwa kazi kukata kwa barabara. Hizi nini? Hizi sewage zote
Imefurika.
ziko kwa barabara. Mafi kwa nyumba. Hata tuko Nairobi. Hata mtu wa nyumbani anaishi vizuri kutuliko. Sakaja wewe, tengeneza Nairobi. Hatutaki ujinga sisi. Tunakatwa ushuru mingi. Na pesa sijui wanapeleka pesa wapi.
Anapeleka nayo MCS Mombasa. Wanaenda kudansi inda.
Tumechoka bwana. So baba, ambia Ruto watu wapewe kazi.
Ashuke.
Na ujue ni sisi tumebeba mzigo bado. Na ni mzito. Ruto pia omba tu Mungu Raila, Mungu amlinde.
Asikufe.
Wewe usiache tafadhali oh bro. Usiwahi tamania Raila kukufa, kumpafu wewe.
Kwa hiyo unafikiria Raila ni poa?
Raila hawezi kufa sahi. Raila angekuwa amekufa kitambo. Na sisi unaona venye tuko hapa wote. Tutakufa tumwache. Mimi najua kusema tu kweli, kuna watu wawili hii Kenya.
Kweli?
Kuna Jaramogi Oginga Odinga, I think kila mtu anamjua, na kuna Kenyatta, baba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na baba ya Raila yako mjanja sana.
Baba Uhuru akakuja. Akaambia Raila, baba ya Raila, twende Mombasa. Wakaenda Mombasa. Akaambia Raila, baba ya Raila, wewe simama hapa, ningoje hapa. Akaambia baba ya Raila, unaona hapa, hii Mombasa yote ni yangu.
Yep.
Pesa nimesoma hivi, hii yote ni yangu. Baba ya Raila kule anampima. Anampima. Hiyo anatembea. Nakwambia Jaramogi, hii mambo ya mnasemanga ati Raila ni mrogi. Jaramogi Oginga Odinga ndiye alikuwa hatari kushinda Raila.
Ni mbaya zaidi. Ajuoga.
Nani Kenyatta alikufa kama vai kiatu.
Jelo kuodino.
Hakuwa anavaa kiatu. So sisi mdomo yetu ni mbaya.
Sisi ni mafia.
Sisi ni mafia. Mdomo yetu ni mbaya.
Hata Ruto hatavaa kiatu.
So mchunge, tusikasirike.
Kabisa.
Msifanye tukasirike. Na tukikasirika, Ruto ongea tu na Raila tu usiku na mchana.
Ni mbaya.
Muombe tu Raila, simama tu na mimi, baba simama tu na mimi.
Lakini apewa 1 hour.
Na tusikasirike. Na kama kuna kazi itabidi
Atatembea mguu tupu.
Mzigo itaanguka.
mzigo punda pia inachoka. Asanteni sana.
Punda amechoka.
Punda imechoka sasa.